Huyu mwanaume alilia akasema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
This man cried and said, Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, my God, why have thou forsaken me?
Biblia inasema alipomaliza kusema maneno hayo akaitoa roho yake.
The Bible said, when he finished this, he gave his spirit.
Si walitoa, yeye mwenyewe akaamua aitoe roho yake.
Not they, but he himself gave, committed,
Giza likafunika dunia ghafla, makaburi yakafumuka ghafla, watakatifu waliokuwa chini ya makaburi, maandiko yanasema wakanyanyuka.
and darkness covered the world. Suddenly, the graves were opened. Suddenly, the saints who were in the graves, the Bible says they rose.
Alama ya kwanza, wakaingia Yerusalemu wakisema, jamani, mliyemuua ndiye Masia, na sisi tunawapa taarifa ya kwamba tunaondoka naye.
The first sign, they got to Jerusalem. They were saying, guys, the one who killed the Messiah, and you give information, and living with him.
Moto umeshaonyeshwa alama ya kwamba makaburi lazima yafufuke.
Fire has seen a sign that the grave must open.
Masheri ya bakoteli ya mamosai. Kama dunia iliyotulia leo,
Just the world is quiet now.
ndivyo ambavyo siku hiyo kutatetemeka.
In the same way, the grave will,
Watu watashangaa ghafla makaburi yanafufuka.
people will be surprised that the grave will be opened.
Wale waliomeswa na maji watatoka huko huko.
Those who are swallowed in water, they come out.
Samaki watawatapika. Wale ambao wako kwenye maziwa watatoka huko.
Those who are in lakes will come out.
Walio kwenye makaburi watatoka huko.
Those who are in graves will come out.
Alafu wote tutakusanyika.
And all of them will be gathered.
Hapo ndipo mambo yote yatawekwa peupe.
That's when everything will be put in the open.
Mambo yote yatawekwa peupe.
All things will be exposed.
Jiulize mambo yako yatakuwa namna gani yakiwekwa peupe.
Ask yourself, what about your things? When they are exposed, truly in the church, truly you give an offering, truly you're a pastor.
Ni kweli uko ndani ya kanisa, ni kweli unatoa sadaka, ni kweli wewe ni mchungaji, lakini kuna siku mambo yote yatawekwa peupe.
One day things will be exposed.
Unamsaliti mume wako kwa siri, yatawekwa peupe.
You unite you against your husband, this will be exposed.
Unalisaliti kanisa, yatawekwa peupe.
You define the church, will be exposed.
Unafanya mabaya sirini, siku hiyo yatawekwa peupe.
You do wicked things in secret. One day, this will be exposed.
Hakuna mtu atakayejitetea.
No one can defend themselves.
Utasema mimi ni mchungaji, maana huduma ya uchungaji itakuwa haina maana tena.
You won't say, I'm a pastor, because the ministry that will be meaningless.
Utasema mimi ni mtume, maana huduma ya kitume itakuwa haina maana tena.
You say, I'm an apostle. That the ministry won't have meaning again. You say, I am an interpreter.
Utasema mimi ni mtafsiri, wakati huo hakuna cha kutafsiri.
That have nothing to interpret.
Dunia inaongea lugha moja, Wachina wanaelewa, Wanyaturu wanaelewa.
They were talking one language. The people will understand. Nyaturu understand.
Utasema mimi ni mwimbaji, siku hiyo hakuna cha kujitetea.
Say, I am a singer. That day, nothing to defend yourself.
Don't use cross to define your religion.
Usitumie msalaba ili kuweza kuelezea dini yako.
No, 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 no.
Hapana.
Cross is above what we call religion.
Msalaba ni zaidi ya hicho kitu tunachokiita dini.